Ya leo na ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu akapata kukuondolea kila udhaifu, akapata kuondolea kila kikwazo na kila pingamizi na kila anga setani huenda alikuwa ameinua kupinga maisha yako ama kupingana na maombi yako, Mungu asije akutendea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akapata kuondoa akiwa mji ya mbinguni na akapata kuachilia ushindi katika maisha yako.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu akapata kuachilia kufaulu katika anga yako na akapata kuachilia kunawiri na hata kuendelea.
Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kila ombi na kila ndoto ambayo katika nyumba lake siku ya leo, Bwana anaenda kutenda akiwa mji ya mbinguni.
Amen.
Unaenda kutoka na jawabu yako katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unaenda kutoka na amani ya Bwana katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kutoka na ushindi mpya katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hautaenda kutoka vile ulivyoingia mahali hapo ukiwa.
Ndio.
Unaenda kutoka na jambo jipya katika maisha yako.
Yes.
Unaenda kutoka na jambo jipya katika nyumba lako.
Ndio.
Unaenda kutoka na jambo jipya katika huduma iliyo ndani yako.
Yes.
Haitakuwa vile ilivyokuwa tena.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haitakuwa huduma ya mang'ang'ano ama huduma ya masumbuko na mateso na mahangaiko.
Amen.
Hautakuwa na ndoa ya kilio tena.
Amen.
Mungu anaenda kuachilia furaha kutoka mji ya mbinguni.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Manake Mungu akamwambia Musa, nimekwisha kusikia kilio cha watoto wangu wanaoteseka pale katika nchi ya Misri.
Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile wanavyofinyika na kufanya kazi mzito, vile wanavyohangaika na kuteseka na kusumbuka, vile wanavyokosa matumaini katika maishani mwao.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa Mungu akamwambia Musa, nimeshuka nikapate kuwaokoa, nimeshuka nikapate kuwaponya na kuwafungua.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo anavyosema kwa siku ya leo.
Ndio.
Maana kilio chako na maombi na ndoa zako zimefika mji ya mbinguni.
Yes.
Sasa anasema ameshaachilia msaada wake ili akapata kuokoa na akapata kufungua maisha yako, ili akapata kuokoa nyumba lako na kazi ya mikono lako, akapata kukutenganisha roho yote ya umasikini.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana akutenganisha roho zote za magonjwa.
Yes.
Bwana akapata kuondoa roho zote za ulemavu, akapata kuondoa roho zote za upweke.
Ndio.
Mungu akapata kuondoa roho za kilio na maombolezo, na akapata kuachilia furaha katika maishani mwako, akapata kuachilia ushindi katika nyumba lako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Acha Bwana akapata kuachilia anga jipya na mbingu jipya.
Ndio.
Maana akasema mbingu ya kwanza imekwisha kutoweka, hivyo mahali pale ameachilia mbingu mpya, hivyo ameachilia mamlaka mapya, hivyo ameachilia uweza mpya kutoka mji ya mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wote wanaomtumaini kwa haki na kweli wasije akaibika, bali akapata kupokea neema yake.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake Jehova ameachilia neema mpya katika maishani mwako.
Ndio.
Mungu ameachilia neema mpya katika huduma lako.
Yes.
Mungu ameachilia neema mpya kwa kazi ya mikono lako.
Ndio.
Hiyo kazi itakuwa vile ilivyokuwa tena.
Ndio.
Inaenda kuwa ni kazi ya baraka, inaenda kuwa ni kazi kuna ushindi ndani yake, inaenda kutengeneza faida kwa ile kazi ya mikono lako.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake kila hasara zimeenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Neno la Bwana nikasema, nikaona mbingu jipya, nikaona nchi mpya.
Ndio.
Maanake nchi ya kwanza imekuwa imepita, roho za kwanza mahali pale zimeondoka, hivyo mahali pale hazitarejea tena.
Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Acha Bwana akuumbie mbingu mpya siku ya leo.
Ndio.
Acha Bwana akaumbe anga jipya katika siku ya leo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Hiyo kazi ikapokea mamlaka na uweza. Hiyo ndio kapata kupokea mamlaka na uweza.
Amen. Yes.
Watoto wako wapokee mamlaka na uweza.
Ndio.
Akasema kutakuwa na roho ya kilio tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Mungu anasema ameondoa kila uwete katika maishani mwako.
Ndio.
Yehova anasema ameondoa kila uwete katika nyumba lako.
Yes.
Ameondoa kila uwete kwa kazi ya mikono yako.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Katika utajiri wako Jehova amekwisha kuondoa kila uwete.
Amen.
Hivyo mahali pale ameachilia uzima na uhai. Hivyo mahali pale ameachilia kuendelea na kunawiri.
Amen. Ndio.
Mungu ameachilia kupanuka kona zote pembe zote nne.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Roho za limitation mahali pale zimeondoka.
Ndio.
Roho za stagnation zimekwisha kuondolewa.
Yes.
Roho za delay mahali pale zimekwisha kuondoka.
Ndio.
Bwana ameachilia neema ya ushindi katika maisha yako.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba wakati wa asubuhi, neno la Bwana likanijia katika maombi.
Ndio.
Haleluya. Ya kwamba nimekwisha kusikia kilio cha watu wangu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimekwisha kuona masumbuko na mateso wanaoteseka, vile wanavyohangaishwa na maskini na ufukara, vile wanavyokosa mali katika nyumba zao, maanake shetani ametawanya baraka zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Hivyo akaniambia mahali pale ataenda kutingisha mbingu mara ya pili, na wakati Mungu anapotingisha mbingu mara ya pili, anaenda kumimina utajiri katika nyumba lako.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu Apewe sifa.
Amen.
Anasema naenda kumimina utajiri katika nyumba lako.
Ndio.
Anamimina utajiri katika kazi ya mikono lako.
Yes.
Katika huduma lako Jehova anamimina utajiri.
Amen.
Mungu anamimina mamlaka mapya.
Ndio.
Jehova anamimina utukufu mpya.
Ndio.
Jehova anamimina anga jipya.
Yes.
Maanake anga kwanza imekwisha kuondoka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile anga ilikuwa na umaskini na ufukara, Jehova amekwisha kuiondoa.
Amen.
Hivyo mahali pale ameachilia anga jipya ambayo iko na utajiri ndani yake, ambayo iko na afya na uzima ndani yake.
Amen. Yes. Ndio.
Ile anga Jehova ameachilia siku ya leo iko na mamlaka mapya ndani yake, ya kwamba mahali pale utashindwa tena.
Yes. Ndio. Ndio.
Bali utaanza kuinuka na kuangaza na kuendelea.
Amen.
Utaanza kuinuka na kuangaza na kupanuka.
Ndio.
Utaanza kuinuka na kuangaza na kupokea urithi wako.
Yes.
Utaanza kupokea baraka zako.
Ndio.
Utaanza kupokea mashamba yako.
Yes.
Utaanza kupokea biashara zako.
Ndio.
Utaanza kupokea huduma lako.
Amen.
Neno la Bwana likasema utapokea watoto wako.
Amen.
Wale mahali pale hawakuwa na watoto, Mungu anaenda kuwapea wale watoto siku ya leo.
Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Wale wanaosumbua kwa ajili ya ndoa zao, Bwana ameachilia ndoa mpya siku ya leo.
Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Hiyo hali itakutesa sana kuanzia siku ya leo.
Amen.
Maanake Jehova amesikia kilio chako.
Ndio.
Jehova amesikia maombi yako.
Yes.
Jehova amesikia maombi yako.
Ndio.
Nasema Jehova amesikia maombi yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hagai kifungu cha pili, kuanzia mstari wa 6 na wa 9, mahali pale mstari mitatu peke yake. Haleluya.
Amen.
Nitaanza kusoma na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Amen.
Mungu wa mbinguni atakuinua. Na Mungu wa mbinguni ataanza kuondoa magonjwa katika nyumba lako.
Amen. Amen.
Maanake ameniambia chochote kinachotawanya mali yako, kinachotawanya fedha zako ama kukuondolea amani, Mungu anaenda kuondoa katika anga yako ili akupe amani na akapate kukupa utulivu.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali pako na amani na utulivu pako na utajiri.
Amen.
Panazo baraka zinatulia na kukomaa mahali pale.
Amen.
Anasema wakati alipoumba mbingu na dunia, maji ikaenea kila kona katika uso wa dunia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati maji ilipotulia katika uso wa dunia, naye Roho akashuka kutoka mji ya mbinguni na akatulia juu ya maji.
Amen.
Wakati Roho wa Bwana aliposhuka juu ya maji, maji akapokea uzima na Mungu akaanza kufanya kazi yake ya uumbaji. Haleluya.
Amen. Amen.
Maanake yale maji yalikuwa ameshapokea uzima. Hivyo Mungu akaanza kutamka, kukawa dunia na dunia ikafanyika mahali pale.
Amen. Amen.
Akasema samaki wa baharini wafanyike, wakafanyika.
Ndio.
Akasema wanyama wa porini wakapata kuwafanyika na wakafanyika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake nchi mahali pale ilikuwa na nuru na ilikuwa na uzima ndani yake.
Amen.
Maanake maji ilikuwa mahali pale imetulia.
Ndio.
Unapoenda mahali pale kupokea roho ya kutulia ndani yako, unapoenda kupokea roho ya amani ndani yako, baraka za Bwana zinaenda kutulia ndani yako.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaenda kupokea utajiri kutoka Mungu ya mbinguni, na ule utajiri utaenda kutulia katika mikononi mwako.
Amen. Amen.
Hakuna kitu mahali pale kitaenda kutawanya zile fedha. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Zitaenda kuwa ni baraka katika nyumba lako na katika maishani mwako, na kazi la mikono lako litaenda kufanikiwa, litaenda kunawiri pembe zote, kona zote nne.
Amen. Amen.
Maanake amesema roho ya stagnation mahali pale ameiondoa.
Amen.
Roho ya drainage mahali pale amekwisha kuondoka.
Amen.
Roho za delay zimeondoka.
Amen.
Roho za jangwa na kiangazi na ukame zimeondoka.
Amen.
Roho za kuachilia magonjwa zimeondoka.
Amen.
Roho za kuleta uwete zimeondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa mahali pale amekwisha kuachilia uzima kutoka mji ya mbinguni, ili watu wake wakapate kuinuka na kuangaza na kuendelea.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Isaia akasema inuka na ukapate kuangaza, maanake utukufu wa Bwana umeshuka juu yako.
Ndio. Amen.
Utukufu wa Bwana umeshuka juu ya nyumba lako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambia Yakobo akapata kuinuka na kuangaza, because the glory of the Lord is upon him.
Ndio. Amen.
Oh my God, oh my Redeemer, my Creator.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wakati utukufu unaposhuka juu yako mahali pale, unakuwa na hali ya kuinuka na kuangaza.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kukaa mahali pale tena, manake Jehova amekutia nguvu.
Ndio.
Haleluya. Mpaka mahali pale uinuka na ukapata kuangaza.
Amen. Amen.
Wakati yule kiwete alipoinuka mahali pale, Mungu katiwa nguvu. The Bible says alianza kuinuka na kumtukuza Bwana.
Ndio. Amen.
Alianza kuinuka na kurukaruka na kumshangilia Bwana.
Amen.
Maanake uwete mahali pale ulikuwa umeshaondoka. Hivi leo mahali pale maanake Jehova amekutia kuondoa uwete.
Amen. Ndio.
Anasema inuka na ukapata kuangaza na ukapata kumtumikia katika haki na kweli.
Amen. Ndio.
Na katika nyumba lake, katika madhabahu matakatifu. Na mahali pale utaanza kupokea baraka za Bwana.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, kwa mara nyingine kitambo kidogo tu, Nitatingiza hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja kwako.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema ni mara ingine na ni bado kitambo kidogo, ya kwamba Mungu Mwenyezi ataenda kutingiza mbingu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ataenda kutingiza dunia na ataenda kutingiza bahari.
Amen.
Na wakati wa kutingiza mahali pale, vile vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa, vile vitu vyote ulikuwa namuomba Jehova katika nyumba lake siku ya leo, vinaenda kuja katika mikononi mwako.
Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema vinaenda kuunganika na anga yako, vinaenda kuunganika na roho yako, vinaenda kuunganika na nyumba lako.
Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo mahali pale ni fedha ulikuwa unahitaji, Bwana ataenda kuziunganisha na mikono yako.
Yes. Ndio.
Hiyo ni mashamba Jehova ataunganisha katika mikononi mwako. Hiyo mahali pale ni watoto ulikuwa unahitaji, Bwana ataunganisha katika anga yako.
Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Maana anasema mara nyingine bado kitambo kidogo mahali pale nitaenda kutingisha mbingu na dunia na nchi kavu, nitaenda kutingisha bahari na vyote vikavyo katika baharini, vitaenda kwa ajili ya wanadamu wa Mungu.
Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili Bwana akapate kuondoa kila roho ya uwete, ili Bwana akapate kuondoa roho ya umasikini, ili Bwana akapate kuondoa kila ufukara.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akapate kuondoa kilio na kuhangaika na kuteseka.
Ndio.
Anasema zile vitu mataifa anavyotamani vinaenda kujilia watu wake, baada ya Mungu mahali pale kutingisha mbingu na dunia.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Anasema nitajaza nyumba hii na utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Yes.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Na katika mahali hapa nitawapa watu wangu amani, asema Bwana wa majeshi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Pokea amani ya Bwana katika roho yako.
Amen.
Pokea amani ya Bwana katika nyumba lako.
Amen.
Pokea amani ya Bwana katika mawazo yako.
Amen.
Pokea amani ya Bwana kwa kazi ya mikono yako.
Amen.
Pokea amani ya Bwana kwa hiyo biashara yako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye anasema dhahabu na fedha ni mali yake.
Ndio.
Anasema utajiri ni mali yake.
Yes.
Anasema uponyaji ni kazi yake.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule kulikuwa na magonjwa, Bwana akapata kwa ajili ya uponyaji.
Amen.
Kule kulikuwa na tauni, Jehova akapata kuondoa tauni na akapata kuachilia afya na uzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Kule kulikuwa na umasikini na ufukara, Bwana akapata kuondoa masikini na ufukara, ili akapata kuachilia utajiri na baraka zake.
Ndio.
Mungu akapata kuachilia mema yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akapata kuachilia anga jipya katika maishani mwako, ile anga kwanza mahali pale akapata kuondoka, anga jipya akapata kusiwa katika mikono mwako, ili ukapata kumtukuza Jehova, ili ukapata kumsifu Bwana, ili ukapate kutangaza matendo ya Jehova.
Amen. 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 Ndio.
Anasema usije ukajihurumia tena, maanake dhahabu na mali na fedha ni mali yake, utajiri mahali pale ni kazi ya mikono yake.
Yes. Amen. Ndio.
Unapomtumainia Bwana siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Anasema ataenda kutingisha mbingu kwa ajili yako, ataenda kuamuru mataifa kwa ajili yako.
Ndio. Yes.
Watakuletea fedha, watakuletea dhahabu, watakuletea utajiri wa mataifa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana anasema watakuletea mashamba, watakuunganisha na magari, watakuunganisha na kazi za baraka, watakuunganisha malipa na biashara za baraka, nasema biashara za mataifa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Na wakati anapoenda kuachilia utajiri katika mikono yako, hiyo roho ya maskini inaenda kuondoka, hiyo roho ya fedha inaenda kuondoka, roho ya jangwa inaenda kuondoka, roho ya ukame inaenda kuondoka, roho ya umaskini inaenda kuondoka, roho ya laana inaenda kuondoka, magonjwa inaenda kuondoka, uwete unaenda kuondoka, fedha zinaenda kuondoka.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana akaachilie furaha, Bwana akaachilie amani, Bwana akaachilie kibali kipya, Bwana akaachilie ushindi, Bwana akapata kuachilia utulivu katika maishani mwako, katika hiyo ndoa yako, hiyo kazi ya mikono yako.
Amen. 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 Amen.
Nasema Bwana akapata kuachilia amani, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nikakwambia mahali kuna amani baraka huanga zinatulia, lakini wakati hakuna amani mahali pale baraka haziwezi kutulia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Saa hii kuna vita kule sehemu za Iran. Haleluya.
Amen.
Wanapigana mahali pale na Israeli. Sasa unapata mambo mengi mahali pale haitulii, maanake hakuna amani.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unapata kuna upungufu wa mafuta, kuna upungufu wa zile bidhaa za vita kule nje, maanake amani mahali pale imekosekana.
Mm.
Lakini Wakati amani inapotulia mahali pale, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na utajiri mahali pale unaanza kutulia, utajiri mahali pale unaanza kuenea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amesema siku ya leo mahali hapa ataenda kuachilia amani yake, ili baraka zake zikapate kutulia, ili utajiri ukapate kutulia, ili afya na uzima zikapate kutulia.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa Bwana mahali pale wakatangaza matendo ya Bwana, wakapata kutangaza sifa za Bwana, wakapata kutangaza utukufu wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maanake amesema nyumba ya pili ataenda kujaza utukufu mpya, na utukufu wa pili mahali pale utaenda kuwa utukufu mwingi kuliko utukufu wa kwanza.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Bwana anapoenda kwa ajili ya utukufu mpya katika nyumba lake siku ya leo, hata katika nyumba lako akapata kwa ajili ya utukufu mpya.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo kazi ya mikono lako Bwana apata kwa ajili ya utukufu mpya.
Amen.
Kwa kanisa la Bwana mahali pale, may God shine the new glory and the Shekinah glory upon the altar.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya. Kwa ajili ya watumishi na wanahuduma na watenda kazi, Bwana akapata kuwavika utukufu mpya.
Amen. Ndio.
Bwana akapata kuwavika neema mpya.
Amen. Amen.
Bwana akapata kuwapea mamlaka mapya.
Amen.
Jehova akapata kuwainua ili wakapata kuangaza na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akapata kuondoa kila uwete ulio katikati ya wachungaji, ili akapata kwa ajili ya mamlaka mapya, akaachilie nguvu mpya, wakapata kuinuka na kuangaza, wakapata kutangaza matendo ya Bwana, wakapata kutangaza injili ya Bwana, wakapata kutangaza habari njema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati mahali pale unapokosa fedha, kuna uwete katika maisha yako.
Ndio.
Wakati unapokosa amani mahali pale, kuna uwete katika maisha yako.
Yes.
Wakati mahali pale unakosa kazi, kuna uwete katika maisha yako.
Ndio.
Wakati mahali pale unakosa vile vitu vizuri unavyotamani ndani yako, mahali pale kuna uwete.
Ndio.
Ndio sababu Jehova amesema ataenda kuondoa kila uwete, ili akapate kuinua watu wake, ili akapate kuwajaza watu wake, akawajaza na utajiri wake, akawajaza na fedha zake, akawajaza na afya na uzima, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amani ya Bwana yakuendeshe, baraka za Bwana zikae juu yako, neema ya Bwana ikae juu yako, utukufu wa Bwana ukae juu yako, ambao ni utukufu wa baraka.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Hiyo roho ya kuonewa na kukataliwa na kuchukiwa ikapate kuondoka.
Amen.
Hiyo roho mahali pale kuna kisasi ikapate kuondoka. Hiyo roho ya hasara ikapate kuondoka.
Amen.
Hiyo roho iko na hasira ndani ikapate kuondoka.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana akapate kuachilia amani katika moyo wako.
Amen.
Bwana akaachilia amani katika mawazo yako.
Amen.
Bwana akaachilia amani katika nyumba lako.
Amen.
Bwana akapate kuachilia amani kwa hiyo huduma yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Pokea mamlaka mpya, neema jipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukapokea uwezo mpya kutengeneza utajiri, uwezo mpya kutengeneza fedha.
Amen. Amen.
Mungu anasema dhahabu na fedha ni kazi yake.
Ndio.
Haleluya. Ni kazi ya mikono yake.
Amen. Yes.
Hivyo mahali pale wapa uwezo wanaohitaji ile uwezo, wakapata kutengeneza fedha na dhahabu, wakapata kutengeneza utajiri, wakapata kuwa na familia, wakapata kuwa na ndoa, wakapata kuwa na watoto, wakapata kuwa na wanaume, wakapata kuwa na wake, wakapata kuwa na wazazi wa baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ndiye apeanaye ile uwezo.
Yes.
Wakati Hana alipoenda mbele ya madhabahu ya Bwana, alikuwa amekosa uwezo wa kuzaa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Akamlilia Jehova akiwa Mungu ya mbinguni na akampa uwezo wa kupokea watoto.
Yes.
Hivyo mahali pale Hana akaanza kupokea watoto.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake uwezo wa kupokea watoto ulitiwa ndani yake.
Amen.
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 Aliambia Musa, mimi ndiye nayepeana uwezo wa kuwa matajiri ama kupokea fedha.
Ndio.
Kwa hivyo nguvu zote unazohitaji katika maishani mwako zinatokana na kwake Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Unapohitaji utajiri mahali pale, unahitaji Mungu akae ndani yako ili ukapate kuwa na uwezo wa kupokea utajiri, ukapate kuwa na uwezo wa kupokea mali, ukapate kuwa na uwezo wa kupokea mashamba, ukapate kuwa na uwezo wa kupokea mifugo.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukapate kuwa na uwezo wa kufanya biashara.
Ndio.
Unahitaji Yesu akae ndani yako, maanake ndiye anayepeana uwezo wa kufanyika vile unavyohitaji.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Watu wengi wamekataa Yesu na wanahitaji kuwa na utajiri, wanahitaji mahali pale kutumika.
Ndio. Yes.
Huwezi kutumika kama una Yesu ndani yako.
Amen.
Mpaka Yesu aingie ndani yako mahali pale akupe uwezo wa kutumika, akupe uwezo mahali pale wa kufanya miujiza.
Ndio. Yes.
Mungu akupe uwezo mahali pale wa kuponya na kufungua na kuokoa.
Amen.
Unahitaji Yesu akae ndani yako, na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Unapohitaji mahali pale kutunza ndoa yako, unahitaji Yesu akae ndani yako.
Amen.
Wakati Yesu anapoondoka mahali pale, ndoa inaanza kuyumba yumba.
Ndio.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Lakini mahali pale kwa ajili ya kumiliki ndoa yako, Yesu akikaa ndani yako, ile ndoa mahali pale utaanza kuimiliki.
Ndio. Yes.
Utaanza kumiliki hiyo biashara.
Ndio.
Utaanza kumiliki mahali pale kazi ya mkono lako.
Yes.
Utaanza kumiliki watoto wako.
Ndio.
Utaanza kumiliki mahali pale huduma yako.
Yes.
Unaanza kumiliki mahali pale zile vitu vizuri unazohitaji katika mikononi mwako.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Inasema kitabu cha Deuteronomy kifungu cha 8. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu alivyozungumza na watumishi na watakatifu na wateule wake katika ile nchi ya Kanaani. Haleluya.
Amen.
Anasema hapo, usiseme moyoni mwako, ni nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye apeanaye uwezo wa kuweza kuwa na ndoa.
Amen.
Mungu ndiye anayepeana uwezo wa kupokea watoto.
Ndio.
Mungu ndiye anapeananga uwezo wa kupokea fedha, wa kupokea mali, wa kupokea mahali pale vitu vizuri.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Sasa anasema usije ukajivuna moyoni mwako, usije mahali pale ukajipiga na kifua, usije mahali pale ukawa na kiburi, usije mahali pale ukajiinua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana nadhani katika masomo yako, ama ni katika urembo wako, ama ni katika vile unavyojua kuongea mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bali Mungu ndiye anayepeana uwezo wa kuwa vile unavyohitaji.
Amen.
Amesema bado mara moja, bado kitambo kidogo, nitaanza kutingisha dunia na nchi kavu na bahari.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nazo zile vitu zote zinazotamaniwa na watu wa mataifa zinaanza kukuja katika mikononi mwao.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka Mungu mahali pale akapata kutingisha mbingu yako.
Yes.
Bwana akapata kutingisha nchi yako.
Ndio.
Akapata kutingisha njia yako mahali pale, ili ukapata kupokea baraka yako, ili ukapata kupokea neema yako, ili ukapata kupokea uzima wa Bwana, ili ukapata kupokea kibali cha Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zile vitu ziko katika anga ya kiroho, mpaka mahali pale ukapata kuomba, ukapata kubisha mbele za Bwana, naye anasema utafunguliwa, utaanza kupokea baraka zake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Yeye aombaye mahali pale wanga anapokea.
Amen.
Yeye mahali pale atafutaye wanga anapata.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Mpaka ukapata kuinuka na kumtafuta Bwana, ukapata kwamba katika madhabahu ya Bwana, ukapata kumuita Jehova, ili Jehova akapata kuitika.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwezi itikwa mahali pale kama hujaitana, mpaka mahali pale ukapata kuitana, ili Mungu apate kuitika akiwa mja mbinguni na akapata kuachilia baraka zako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Akasema mtakapoona kunitafuta, haleluya, na kunitafuta kwa bidii, hapo nitaonekana kwenu.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkiniomba nitaanza kuwajibu, naenda kuachilia baraka zangu.
Ndio.
Ameambia Yeremia, niite nitakuitika.
Ndio.
Wakati mahali pale Yeremia alikuwa amefunga katika uwanda wa walinzi wawili, mahali pale katika mahali hawezi kujitoa.
Ndio. Yes.
Mungu akamwambia Yeremia, niite nitakuitika.
Ndio.
Daudi mahali pale akamwita Jehova wakati alipojipata katika uwanda wa walinzi wawili ama katika shimo ya utelezi, naye Mungu mahali pale akasikia kilio chake na akanyosha uso wake, akaona Daudi vile alikuwa anataabika na kuteseka, na akanyosha mkono wa kuume akamwokoa Daudi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Daudi mahali pale angeokolewa kama hakuwa ameitika ama ameitana mahali pale.
Ndio.
Basi apewe sifa.
Yes. Amen.
Mpaka wapate kumuita Jehova ili wapate kuitika, ukapata kutafuta Bwana apate kuonekana, na ukapate kubisha, ukapate kufunguliwa, na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Ndio. Yes. Ndio. Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Haleluya.
Amen.
Maanake watu wengi wanahitaji msaada lakini hawatafuti msaada.
Ndio.
Wanahitaji mahali pale waitikwe na waitane.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawaendi kumtafuta Bwana, wanataka Mungu apate kuonekana kwao.
Ndio.
Hawezi kuonekana kwako kama hujamtafuta. Mpaka mahali pale mtafute Mungu kwa bidii ili akapate kuonekana kwako katika maishani mwako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi wanatafuta Mungu siku moja na baada ya siku moja wanakaa chini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wanaomba lisali moja wanakaa chini, wanakaa mahali pale wanahangaika.
Ndio.
Haleluya. Yesu anasema ombeni kila wakati.
Amen. Ndio.
Msije mahali pale mwakata tamaa.
Ndio.
Usiku na mchana mkapate kuitana.
Yes.
Naye Mungu mahali pale akapate kuwaitika na akapate kuwatendea mema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usije mahali pale ukachoka kumuita Jehova.
Ndio.
Usije mahali pale ukachoka katika maombi.
Yes.
Usichoke mahali pale katika kufanya ibada zako.
Ndio.
Endelea kufanya ibada zako usiku na mchana.
Amen.
Naye Bwana ataanza kuonekana katika maishani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ataanza kuonekana katika huduma lako.
Amen.
Mungu mahali pale ataanza kuonekana katika nyumba lako.
Ndio.
Maanake ni Mungu mwenye uweza na mamlaka na nguvu toka Mungu ya mbinguni. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati wanga napeana mfano na maisha yangu. Nilianza kumtafuta Bwana nilipoanza kujisikia mahali pale. Haleluya.
Amen.
Ama kujielewa mwaka wa 1991 mpaka siku ya leo niko mbioni kumtafuta Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka siku ya leo kutoka 1991.
One.
Hapo ndipo nilipojielewa.
Haleluya.
Amen.
Na nikajua mahali pale umuhimu na baraka za kumtafuta Bwana. Basi apewe sifa.
Amen.
I think mahali pale nilikuwa standard 7 1991. Amen.
Amen.
Pale nikaanza kumtafuta Bwana nikiwa kule Catholic, nikitumikia Father, nikitembea na Father.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikimshikia ile nguo yake, nikishika Biblia zake, nikishika zile vikombe pale kwa madhabahu yake, nikimpangia mahali pale. Akienda kule kufanya misa nje natembea na yeye. Haleluya.
Amen.
Akienda kule kufunza natembea na yeye.
Ndio.
Ninakuwa mahali pale nilikuwa mwalimu wa Sunday school.
Ndio.
I was the secretary for youth and I was the treasurer for Legion. Bwana apewe sifa.
Amen.
I was in every kikundi ya kanisa la Mungu mahali pale katika kanisa la Catholic.
Ndio.
Nikimtafuta Bwana mpaka siku ya leo niko pale namtafuta Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine mahali pale hapo wamezaliwa, wamezaliwa ukalelewa, ukakula matoke, wakula chakula mahali pale, ukakomaa, bado namtafuta Bwana. Na mahali pale nikimtafuta Bwana, tukatembea nao siku moja na wakaanza kuchoka.
Amen. Yes.
Tukatembea siku mbili ukaanza kuchoka. Tukaomba siku moja wamechoka. Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Haleluya.
Amen.
Na bado hata mama yako ajue kama atakuzaa, nilikuwa namtafuta Mungu.
Mungu.
Nilikuwa namtafuta Mungu. Basi apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa amka siku ya leo mtafute Bwana.
Amen.
Amka siku ya leo mahali pale ukamwita Jehova.
Amen.
Amka siku ya leo.
Ndio.
Wacha kulala. Toka kwa hiyo kitanda.
Ndio.
Mtafute Bwana kwa haki na kweli.
Amen.
Sasa ili Mungu akapata kuambia Israeli, nitaenda kutingisha mbingu mara ya pili.
Yes.
Walikuwa wameitana aje? Walikuwa wamelia aje? Walikuwa wameomba aje?
Yes.
Maanake aliona utukufu wa kwanza mahali pale hawatoshi. Bado wanahangaika, bado wanahangaika, bado wanateseka, bado wanasumbuka mahali pale.
Wanahangaika. Yes.
Basi apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa inuka ukapata kumtafuta Bwana.
Ndio.
Inuka mahali pale ukapata kumwita Jehova.
Yes.
Naye ataenda kutingisha mbingu zako.
Amen.
Na ataenda kuachilia utajiri wake.
Amen.
Ataenda kuachilia baraka zake.
Amen.
Ataenda kuachilia amani yake.
Amen.
Ataenda kuachilia ukuu wake.
Amen.
Ili watu wa Jehova wakapata kufurahia. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Bwana wakapata kufurahia.
Amen.
Wakapata mshangilia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ukikaa mahali pamoja tu na kusema nangojea niombewe na mchungaji, nangojea tu nikatabiriwe, nangojea tu nikaonewe mahali pale. Utaonewa mpaka lini? Ingia katika hiyo anga, mtafute Bwana.
Amen.
Anasema atafutaye ndiye atapata.
Ndio.
Ama anasema nini Mathayo? Ni Mathayo 7.
Mm.
Eh?
Mm.
Mathayo 7?
7.
Hata mjui. Mnabahatisha tu. Mathayo 7:7.
Mm.
Inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa.
Utafunguliwa. Mm.
Haleluya.
Amen.
So kama uombi hautapata, kama utafuti hautaona, kama aumbishi hautafunguliwa.
Mm. Mm. Utafunguliwa.
Kwa hiyo ni kazi yako wapate kuinuka, ukapate kuomba. Ni kazi yako mahali pale upate kuinuka, ukapata kumtafuta Bwana, ukapate kuitana, naye Mungu mahali pale atakuitika.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Next week mahali pale unaenda mlimani siku 3 kuanzia tarehe 2, 3 na 4. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Hapo imani zimeshafungua. Maana umeshafanya ngari ya kwenda Kisumu, umeshapanga ngari ya kwenda Ukambani, umeshapanga ngari ya kwenda kutembelea watu wa kwenu, umeshapanga kule unaenda Hauti. Haleluya.
Amen.
Haya ulimwengu hayatakutosha. Haleluya.
Amen.
Mambo ya ulimwengu utayaacha wapi?
Hapa.
Lakini ukitafuta Mungu kwa haki na kweli, Mungu atapatikana kwako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikiombea hiyo ibada wakati wa usiku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasikia mara fea, mara nafasi, mara mume. Haleluya.
Amen.
Lakini watu wakiambiwa waende matanga, wanaendanga wote. Wakiambiwa waende mazishi, wanaendanga wote.
Wote.
Watu wakiambiwa waende ngone mwaitu, wanaendanga wote. Watu wakiambiwa waende nyumbani akasalimia susu, wataenda wote.
Wote.
Hiyo pia unapatikananga. Lakini hapana mlimani mahali pale ipatikane. Fare ya kwenda siku 3 haipatikani mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule mtu anaweza kaa chini. Nikafungua macho wakati nilikuwa nikiomba pale, nikaona mtu amekaa hapa vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi mama yake. Lakini wakati wa kwenda mlimani ataanza kusumbua.
Kusumbua.
Bwana Yesu sasa nikawa nikiuliza Mungu nikiomba hapa tu, ni kwa nini inafanyikanga hivyo?
Haleluya.
Amen.
Ndio nikasikia nimepewa neno katika kitabu cha asante Bwana majeshi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo Yohana 12 na 11. Not Yohana. Hiyo Mathayo tu. Inasema nini? Eh? Unasoma Biblia? Do you read the Bible? Yeah. Muulize, do you read the Bible? Hmm? Ama tu ni kukula tu mitura. Na chips. Eh? Neno linasema hivi, nimalizie pale. Sijui kwa nini umekuja katika hiyo anga. Haleluya.
Amen.
Inasema ikasema, lakini nawaambieni, atajapokuja mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ambia mwenzako hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka.
Hata sasa. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wenye nguvu wanafanya nini?
Wanauteka.